Kama kawaida, hapa mimi ni home, nimeishi hapa na hawa askari wengine wote wamenikuta hapa, so nafanya kama ninavyojisikia, but nawaheshimu, elezo ni uhai, wananipa kile ninachokihitaji. Kama nakumbuka msikilizaji, alikuwa ni maneno ya Nyapara Magi ndani ya gereza katika sehemu ya pili ya msimu wa tatu, Nitarudi Mwanangu. Sehemu ya tatu nasemaje? Kabla tujaingia tatu, basi nikumbushe mwishoni kabisa sehemu ya tulikuwa tumeishia ya pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo alikuwa ameenda kumuonesha kisha karudi na kwenda kwenye meza ya chakula. Huyu alikuwa ni Janet, alikuwa ameingia ndani ya nyumba kina Maria. Alianza kuandaa chakula ili apate kula. Akiwa hajui hili wala lile, ghafla alishikwa kiuno na Noeli, kitu ambacho kilimfanya arudi nyuma kidogo na kugeuka. Wewe unataka nini lakini? Ah, una umbo zuri Karen. Sijui Mungu alikuumba na udongo gani wewe. Noeli akasema huku akiwa anatoa mikono yake kiunoni mwa Karen. Ushaanza. Alafu kumbuka mimi ni shemeji yako kwa upendo. Ah, nilijua ni dadangu, ila Karen, hebu tuache masiara bwana, nakupenda sana. Noel alisema huku akiwa anamsogelea tena Karen ili apate kumpiga busu, lakini Karen alikataa. Karen, come on. Nini ambacho naogopa wakati tuko tu wenyewe hapa? Hebu nipe basi. Alisema Noeli na kulazimisha kwa mara ya pili, lakini ghafla ilisikika sauti ya honi nje. Yes. Noeli alifyata kwa hasira sana. Nini kilichotokea msikilizaji? Sehemu ya tatu msimu wa tatu tutajua. Samdafundo mtunzi wa simulizi nzuri, director wewe ndo msimuliaji, mimi hapa Simulizi Mix ndo hawa ambao wamekufanikisha kuweza kuipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kupitia S Mix app wamefanikisha wao, lakini pia kupitia 0677062012 wanafanikisha wao kukufikishia simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuendelee pamoja katika sehemu ya tatu msimu wa tatu kujua nini kilijiri. Sauti ya honi ikaendelea kusikika mara kwa mara. Ni wazi kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa yuko nje alikuwa anahitaji kufunguliwa mlango. Noel akamwachia Karen huku akiwa na sura ya kuchukiza, akaelekea kufungua mlango. Karen naye akajiweka sawa kwa kuvuta vuta nguo yake, kisha akaendelea kuandaa chakula cha asubuhi. Kitu ambacho kilifanywa na Noel hata hakukiwazia. Ilikuwa ni kama vile hakuna kitu ambacho kilitokea mara pale. Kichwa chake kilikuwa kinawaza kuhusu chakula kilichopo mezani, kimenona mno. Alipomaliza kuandaa chakula akaelekea jikoni ambako kulikuwa na Janet akiendelea kuosha vyombo. Alisogea hadi karibu yake na kuanza kupiga naye stori za hapa na pale. Wazee wako walifariki ukiwa na umri gani? Sijajua, ila bibi ambaye nilikuwa naishi naye aliwahi kuniambia kwamba nikiwa na miaka midogo sana. Duhu, pole sana Isa, ila usijali. Wewe ndio mwenye jukumu la kuweza kukomboa maisha yako. Pambana sawa eh? Waga tuangalie kwamba umetokea katika familia maskini ama la, ila ukipambana utafanikiwa tu. Asante sana, nitafanya hivyo. Janet alijibu. Ndani ya kichwa chake alikuwa anafikiria kwamba huenda yule ndo alikuwa ni Maria mwenyewe. Alitamani kuuliza lakini alishindwa. Naitwa Karen, rafiki wa hawa hapa ambao unaona hapa. So kama kuna kitu chochote kile ambacho utakuwa unahitaji bora hata kuniambia, okay? Karen alisema. Ah, haya, asante. Nikajua kwamba wewe ndo mke wa yule kaka. Hapana hapana, ni kwamba mke wake yule kaka ambaye anaitwa Maria hayupo. Hayupo tena, kasafiri leo tu hapa. Ah, sawa. Waliongea kidogo kisha Karen akamwambia kwamba waelekee katika meza ya chakula, lakini Janet hakuonesha kujali kauli ile. Badala yake akaendelea kuosha vyombo. Hata alipokuwa amezungumza kwa mara ya pili, ilibidi amwambie atangulie naye atafuata. Karen akamtazama Janet katika shingo yake ni kama kulikuwa kuna kovu hivi la mchubuko ama moto hivi kwa chini vya kifua. Aliamua kumuuliza, kulikoni hapo, pana nini? Alisogeza mkono wake hadi katika kifua cha Janet. Ni kovu tu. Wakati nipo mdogo bibi alisema kwamba nimeungua na moto wa malaika. Ndio upo vipi huo? Hata sijui. Okay, basi ngoja mimi niende kukula, maana nimesikia Noeli akiwa anafungua mlango huko. Karen alisema na kuelekea sebuleni huko akiwa anamwacha Janet akiwa anaendelea kuosha vyombo. Alipofika sebuleni alikuta Noeli akiwa ameshika kiuno na kijasho kikiwa kinamtoka kana kwamba alikuwa anakimbizwa hivi. Alimtazama na kumuuliza, kulikoni, mbona jasho kama lote, kuna nini? Ah, si hawa watu wa usafi hawa. Ah, kumbe ni watu wa usafi, nikadhani kwamba labda kuna ugeni. Hapana bwana. Sawa. Hebu tena basi tukale basi, au umeshiba? Nope, nashibaje sasa? Noeli alisema na aliongozana kwenda katika meza ya chakula. Wakiwa wamekaa kila mmoja kiti chake huku wakiwa wanatizamana. Noeli hakuacha kumwangalia Karen. Muda wote macho yake yalikuwa yapo katika eneo la kifua cha mlimbwende yule aliyenona haswa. Unaniangalia sana kulikoni? Aliuliza Karen huku akiwa anaweka kijiko katika sahani. Unajua Karen, nashindwa hata nisemeje. Kwa nini? Kwa sababu nakupenda. Ala, kabla hata Noeli hajamaliza Karen akadakia. Najua kwamba hujanipenda. Najua hujanipenda. Ni hivyo tu kwamba nitamani tu, but okay. Endelea kunidanganya. Karen aliongea kwa kukebehi hivi huku akimtazama Noeli ambaye alitengeneza macho yake kisha akasema, Tatizo moyo wangu upo kwangu, na mimi ndo ambaye ninayejua kwamba nakupenda kiasi gani. Nimetaka uishi hapa kwa sababu moja tu, nipate nafasi ya kukuambia ukweli kama nilivyokuwa nimepata hivi sasa hivi. Chombezo na taratibu zikawa zimeanza kumwingia Karen. Alijikuta anaanza kuelewa kile ambacho alikuwa anakizungumza, lakini alisita kuchukua maamuzi. Nitaonekana kwamba mrahisi sana, acha niendelee tu kumsikiliza. Alijisemea ndani ya nafsi yake kisha akamtonga swali Noeli. Ni ngumu kuamini hayo ambayo unayosema, so hata kama ingelikuwa ni nani sidhani kabisa kama angeweza kuelewa Noeli. Au nakosea? Uko sahihi kwa 100%, but give me a chance. Nipe nafasi. Anashindwa kutoa hiyo nafasi kwa sababu tayari una mtu wako ambaye amepanga malengo na wewe na inaonyesha kabisa kwamba unampenda, wewe usiendelee kuwa naye. Hata sijui nisemeje ili uweze kupata kunielewa, ila okay. Nimejua. Uko free leo tutoke. Alisema Noeli huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuitazama kwa sekunde kisha akarudisha tena. Karen akapeleka kichwa chake kulia kushoto huku akionekana kama ni mtu ambaye alikuwa anafikiria kitu hivi kisha akasema, yes, ila hapa nyumbani ni nani ambaye atabakia? Kuna yule dada wa kazi hapa atabaki hapa na sisi tutakuwa tumetoka, acha tu tukafurahi. Kwani hujasikia paka akitoka panya gana tawala? Jamani Noeli, kwa sisi ni mapanya au? Na nimetolea mfano. Basi hebu jiandae by saa 10 hivi tutaondoka, then tutaenda kula bata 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 huko mbele mbele kabisa huko. Noeli akasisitiza bana. Okay, fine. Karen aliitikia kisha akaendelea kula chakula. Noeli aliamini kwamba endapo kama akitoka pale nyumbani na kwa majira ya jioni basi angekamilisha kile ambacho alikuwa anakihitaji. Wakati huo Karen naye alikuwa anawaza ndani ya kichwa chake. Okay. Unataka kuingia mwenyewe mzigoni, si ndio? Sitajali kama mlikuwa mmenitoa katika kesi ya Malaa, ila nitahakikisha na kuteka na unamsahau Maria. Hizi mali zote zitakuwa zangu. Haki sipati picha, nitajiachaje yani. Ulikuwa ni mchezo wa tega ni kutegue, kila mmoja alikuwa anawazia kitu chake. Twende kituoni. Inspector Stay alionekana akizunguka kulia na kushoto, kichwa chake kikiwa kimevurugwa. Mikono yake ipo kiunoni, sio moja wala mbili ambalo lilikuwa linaingia akilini kwa wakati ule. Kukosekana kwa Joel kulikuwa kunazidi kumpa mashaka. Wasiwasi ukazidi kuongezeka pale ambapo alikuwa ameenda kazini asubuhi ya siku ile na wasimkute. Alizidi kuchanganyikiwa. Alikaa katika kiti lakini alihisi kama vile kulikuwa na moto hivi. Aliamua kunyanyuka na kuelekea mapokezi ambapo alitoa maagizo kisha alirudi tena ofisini kwake. Alikaa katika kiti. Macho yake yalitizama picha ya rais lakini hakuipa umakini sana kutokana na msongo wa mawazo aliyokuwa nao kwa wakati ule. Kwa nini hii kesi inishinde? Kuna nini ambacho kinaendelea? Okay, nataka kufanya jambo ndio. Nataka kufanya kabla hajamaliza kuongea alichokuwa anataka, ghafla simu yake ya mezani iliita na akapokea. Nguu, tupo Bugando. Mmoja kati ya wafanyakazi wa Joel amepatwa na ajali siku ya jana. Sauti ya mwanaume ikasikika mara baada ya salamu. Ni nani huyo? Ile mwanamke ambaye jana alikuwa mapokezi. Okay, nakuja hapo sasa hivi, alijibu Inspector Stein na kukata simu kisha kaondoka mahala pale. Hakutaka tena kukaa. Pindi alipofika katika gari aliwasha na mwendo usiokuwa wa kawaida ulikuwa uko mbele yake. Tairi zilikoma kukutana na lami kwa siku ile. Hatimaye kafika Bugando na kukutana na askari ambaye alikuwa amempigia simu. Imekuwaje imetokea? Stay aliuliza huku akiwa anapiga hatua kuelekea katika ofisi za wauguzi. Sijajua, lakini inasemekana kwamba alikuwa ameletwa hapa saa 6 usiku hivi. Alikuwa anakwenda wapi? Majibu tutakuwa nayo, binafsi sijui lolote lile. Wakati twende, alisema Inspector Stay, kisha waliongozana hadi katika ofisi lengwa na kubisha mlango. Muuguzi ambaye alikuwa ndani aliruhusu mtu wa nje kuweza kuingia bila hata kusubiri Inspector Stay kati ya mguu. Waliongea kwa zaidi ya dakika 2 hivi kisha waliondoka katika chumba kile na kuelekea katika wodi ambayo alikuwa amelazwa Carolina. Walipofika walimkuta akiwa kitandani huko sehemu kubwa ya kichwa chake ikiwa na bandage. Afya yake haikuwa inaridhisha sana, lakini hakushindwa kuzungumza. Alionekana kutamka maneno kwa kuachacha hivi. Ulikuwa unaelekea wapi? Aliuliza Stay. Nilipigiwa simu na Alex muda huo, anasema kwamba niende kumwona Joel. Alikuwa anahitaji mazungumzo na mimi. Ni nani huyo Alex? Na kwa nini karibu na Joel? Ni mtu ambaye Joel anasema kwamba Alimuua mke wake Salome. Ina maana Salome aliuawa na huyo, si ndio? Ndio, alisema Carolina. Inspector Stay alionyesha kufikiria kidogo kisha aliruhusu mdomo wake kuzungumza. Kwa hiyo ulitakiwa kwenda wapi? Maduka 9. Okay, na namba huyo mtu unaijua? Kwanza ilikuwa ni ngeni, ila alipojitambulisha ndo nikawa nimemjua. Hata hivyo simu yangu nahisi kwamba nimeshaibiwa. Okay, nipe namba yako, najua cha kufanya. Alizungumza Inspector Stay na Carolina alitaja namba. Lengo la Inspector Stay ni kwenda makao makuu ya mtandao wa simu ambayo Carolina alikuwa anatumia. Baada ya hapo angeweza kuhitaji ripoti za mtu wa mwisho ambaye alikuwa amefanya naye mawasiliano. Baada ya kupewa namba aliondoka katika eneo hilo huku akiwa anamtaka askari mwingine kuimarisha ulinzi ili asitokee mtu akuweza kufanya uhalifu katika eneo lile. Safari ikaendelea hadi makao makuu ya mtandao ambako aliambiwa kwamba namba ile imesajiliwa kwa jina la Alex Marwa. Aliuliza ni wapi mnara wa yule mtu unaposoma, lakini alipewa jibu ambalo likamnyonyesha kidogo. Hakuna ambacho kinaonyesha hapa, inaonyesha kwamba huyu mtu anafahamu mitandao kupindukia. Shit, okay, fine, asante. Aliwashukuru na kuondoka katika eneo lile. Nyumbani kwa Lydia kulikuwa kuna utulivu usiokuwa kawaida. Kimya kilitanda katika nyumba ile ambayo ilizoeleka kuwa na masauti mbalimbali ya muziki. Sio kwamba hakukuwa na watu, la hasha, bali walikuwepo. Na Lydia alikuwa chumbani kwake anaangalia picha za Gift katika simu yake. Kila picha ilipokuwa anitazama ilimdondosha machozi kutokana na muonekano aliokuwa nao. Simu yake iliyokuwa kitandani iliita, naye aliangalia kwa muda. Alipoona jina la Salha alipokea na kuweka sikioni. Hello? Yes, uko wapi? Sauti ya Salha ikasikika ikiwa ina muhamasisho hivi. Niko kwangu, kuna nini? Nimeona Khan kabisa, ni yeye kabisa. Wapi? Wapi umeona? Anaingia Mwanza hoteli, mfanya uje. Lydia hakuona sababu ya kuendelea kusikiliza mazungumzo yale. Haraka sana alikata simu na kunyanyuka kitandani. Aliangalia nguo ya kuvaa, zote zilikuwa ni kubwa na za heshima. Aliwaza kwa muda, hatimaye fatua ilipatikana ni kuvaa gauni lake la mpira ambalo lilikuwa na mpasuo kiasi katika eneo la nyuma. Baada ya kuvaa alienda chumbani ambako Gift huwaga analala, alimkuta kalala. Alimsogelea na kumpiga kisi katika paji la uso kisha kaondoka zake. Safari yake ingeweza kukoma katika eneo la Mwanza hoteli, moja kati ya hoteli kubwa ndani ya jiji la Mwanza. Kwa kuwa Saliha hakuwahi kumdanganya, basi maelezo yake aliamini. Haraka alitoka nje na kupanda gari lake kisha alianza safari ya kwenda Mwanza hoteli. Wakati akiwa anaiacha nyumba yake, nyuma kuna gari ambalo halikuwa na plate number lilikuwa limesimama. Alishuka mwanaume ambaye alikuwa amevaa mzura na koti kubwa. Baada ya kushuka akaelekea katika geti. Alichezea kidogo, hatimaye mlango ukafunguka na yule mwanaume aliingia ndani. Muda mchache mbele alitoka na Gift ambaye alikuwa analalamika, kisha akamuingiza katika gari na kumlaza siti ya nyuma ambao kulikuwa na watoto wawili wakiwa hapo kwenye kitenga maalum. Kaa hapo, alizungumza yule mtu kwa akiwa anavua mzura wake, na sasa sura yake halisi ikaonekana. Kumbe hakuwa mwingine bali alikuwa ni Khan. Gift mara baada ya kuona sura ya Khan alitaka kukimbia, ila alizuiliwa huku kisu kikiwa kipo katika shingo yake. Usitingishika, will kill you. Sauti nzito iliyokuwa imeshiba ilitoka katika kinywa chake. Na Gift alikaa kimya huku akitetemeka. Ingawa alikuwa hasikii kilichozungumzwa na Khan, lakini alijua mahala pale endapo kama akifanya kuwa mbishi kitakachofuata ilikuwa ni inla wallahi arajun. Nyimbo za mapambio zingelikuwa ziko mbele yake. Aliamua kimya akiwa anawatizama watoto ambao aliwatambua ni akina nani. Kichwa chake kilimrudishia kumbukumbu za siku ile nyuma, jinsi ambavyo alikuwa amechomwa na sindano na kukatwa ulimi. Kirudisha kumbukumbu kuhusu watoto ambao aliondoka nao Grace. Alijikuta anataka kuongea lakini alishindwa. Kani aliwasha gari kisha aliondoka katika eneo lile. Lydia akafanikiwa kufika ndani ya hoteli huku akiwa ameongozana na mwenzake. Walifika hadi mapokezi na kuulizia mtu ambaye walikuwa wanamhitaji, lakini waliambiwa hayupo katika eneo lile. Alichukua chumba na kulala siku moja na tayari alikuwa amekwisha kuondoka. Walihisi kuchanganyikiwa. Nguvu ziliwaisha, wakarudi katika gari na kuanza kuongea. Nicole nilimuona hapa? Yes, nilimuona hapa kabisa, ila kama amekimbia na kuomba ikazi tuwape tu wataalamu wapambane naye, maana tukisema sisi wenyewe hatutaweza hata kidogo, Sali alisema. Kimya kilipita huku Lydia akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo hivi. Akamtazama rafiki kisha kauliza, kina nani hao? Wanaitwa wanted killers.
Wanapatikana wapi? Na wana ufanisi gani, wa aina gani kwamba tutaweza kuwashirikisha? Kama ukiwa tayari nakupa link yao, utaenda kujiunga kwenye website yao. Baada ya hapo utapatiwa mtu wa kuweza kufanya hiyo kazi. Means kwamba hadi hapa Mwanza wapo? Aliuliza Lydia huko akiwa anafungua simu yake. Hapa ndiko chimbuko lao na serikali wamewatafuta lakini hawajawapata, Saleh alisema. Wazo hili lilikuwa na mashiko kiasi, lakini hakutaka kabisa kulizingatia sana kwa wakati ule. Aliona bora apambane na Kani yeye mwenyewe. Kama angeweza kushindwa basi angeruhusu mtu mwingine kuingia kati. Okay, tumia WhatsApp hiyo link then nitakwambia kwamba tunafanyaje, alisema Lydia. Okay, acha niondoke zangu, mida kama vipi nitakutimbia tu, Saleh alisema na kushuka katika gari, kisha alienda kupanda gari yake na kuondoka katika eneo lile. Lydia aliondoka katika eneo lile na kurejea nyumbani kwake huku akiwa na shauku kubwa ya kumkuta mtoto wake ambaye alikuwa amemwacha chumbani. Akiwa katika gari akaendelea kujiuliza maswali mkanganyo ambayo hayakumpa majibu sahihi zaidi ya kumuumiza tu kichwa. Kila alilokuwa analiwaza alikuwa rafiki kwake. Ina maana Kani alifika pale alafu aliondoka? Hawa watu wapo serious kabisa yani. Inawezekanaje hawana taarifa kamili? Anyways, nitajua. Ngoja nifike home. Nitaona kwamba nafanyaje. Alijiwazia katika kichwa chake. Kwa mwendo wa furufuru alifanikiwa kufika nyumbani kwake, lakini alishangaa kukuta geti limefunguliwa. Nani ambaye amefungua? Alijiuliza huku wasiwasi ukiwa kwa nyuma yake. Kwa hatua za kunyata alianza kuingia ndani. Alifika sebuleni, alizidi kuhisi tofauti katika nyumba yake. Kuna nini au Gift katoka nje nini? Alijiuliza kwa mara ya pili huku akiwa anapiga hatua za kuelekea chumbani kwa Gift. Alipofika chumbani kumkuta kitu ambacho kilimfanya azidi kuchanganyikiwa mno. Kichwa chake kilianza kupeleka ubongo mbio mbio. Alitoka chumbani na kuelekea maeneo mengine ya nyumba, lakini nako hora hakukuwa na mtoto wake. Mwisho alirudi sebuleni huku akiwa amechoka, hamu ya kukaa katika sofa haikuwepo. Gift, Gift umeenda wapi mama? Alisema kwa sauti. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo wasiwasi ulikuwa unazidi kumtawala. Hatimaye aliamua kutoka nje ili kwenda kuulizia majirani zake. Sijamuona mimi, alisema mama mmoja hivi ambaye ni mara chache sana walikuwa wanazungumza. Aliamua kwenda katika nyumba nyingine, lakini nako pia alipewa jibu linalofanana na jirani yule wa kwanza. Kwani ulimwacha wapi? Aliuliza jirani yake wa pili. Pale kwangu, kisha nikawa nimeondoka maana alikuwa amelala. Geti nilikuwa nimelifunga, sasa sijui hata ni nani ambaye amekuja kulifungua pale. Basi hapa hata hajafika. Labda nenda kaulizie kwa majirani wengine huko. Yule jirani alisema, naye akaondoka katika eneo lile. Aliendelea kuulizia kwa watu wengine, lakini hakuna ambacho alikuwa amekipata zaidi ya hora. Majibu yao yalizidi kumvunja moyo. Hatimaye zilikuwa zimeanza kupita sekunde, dakika, lisaa, kisha masaa matano mbele yalikuwa yanampa majibu kwamba Gift sio wa kuweza kuonekana kwa wakati ule. Ufalme wa maswali katika kichwa chake ulikuwa umetanda. Alimpigia simu hadi Jose ili kuweza kumuuliza kama alikuwa amekuja kumchukua Gift, lakini majibu ambayo alipewa yalizidi kumuunguza maini yake. Hatukuja hapo kwenu. Sawa, ila ndio hivyo, sijui ameenda wapi. Basi bwana, nje kabisa ya mji wa Ilemela linasimama gari la Kani, kisha anashuka, anaangalia kulia na kushoto, anarudi tena katika gari. Simu yake ambayo ilikuwa iko mbele ya gari ilianza kuita, naye alipotazama aliona ni namba ya Glad, akapokea. Umefika wapi? Tunakuja, si hapo maeneo ya msituni au? Sio maeneo, bali ni msituni. Njooni hapa. Okay, usijali, alisema Glad na simu ilikatwa. Baada ya simu kukatika, Kani alirudisha simu iliyokuwepo. Alishuka katika gari na kwenda kwenye buti ambako alikuwa ametoa panga pamoja na kisu aliviweka chini. Aliangalia kama kulikuwa kuna kifaa kingine muhimu ambacho angeweza kukitumia, lakini hakuona kitu ambacho kiliweza kumfanya kufunga buti na kwenda kufungua mlango wa siti ambayo Gift alikuwepo. Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku hivi. Kutokana na uchovu wa kwenye gari, Gift alilala maskini. Swala la kwamba yupo mikononi mwa mtu ambaye alikuwa amemsababishia matatizo kwa upande wake hakujali sana. Wefala, wemse amka, alisema Kani huku akiwa anamvuta vuta Gift ambaye aliamka kwa kukurupuka, kitu ambacho kilifanya asukume kitenga cha watoto na kudondoka chini. Jambo hilo likamkera Kani. Hasira zilimpanda katika kichwa chake, haswa alipokuwa amesikia masauti ya vitoto. Yaani nataka nikutoe alafu unaangusha watoto wangu. Mwanzoni hapa alitukana msikilizaji.
Alisema Kani huku akiwa anamvuta Gift na kumtoa nje. Machozi alikuwa ameanza kumlengalenga Gift ambaye hata aliposema kwamba anataka kukimbia hakufika mbali, alikamatwa na Kani kisha akarudishwa katika sehemu aliyokuwa amedondokea mwanzo. Unajifanya una kihelele cha kuweza kukimbia, si ndio? Una kihelele? Kani alisema huku akiwa anamkabaroba Gift kwa mkono mmoja na kumnyanyua juu. Macho ya Gift yakatoka nje. Alianza kuonja uvuguvugu wa mbingu, lakini kabla hata hajafika katika mbingu aliachiwa chini na kuanza kukohoa. Kan alienda nyuma ya gari kisha akaokota panga. Hakuna kilichofuatia zaidi ya kumkata mguu mmoja Gift. Akili itakukuta sasa, alisema huku akiwa anaweka panga chini na kwenda kuangalia watoto kwa mara nyingine tena. Baramwezi kaendelea kumwangaza Gift ambaye alikuwa analia, lakini ghafla alikaa kimya kana kwamba kuna kitu alikuwa anakifikiria hivi. Murwa kabisa. Hakuna kingine ambacho alikiwaza zaidi ya kulipa kisasi hata kama mguu mmoja haupo. Alijivuta na kushika panga kisha alijaribu kusimama kwa mguu mmoja, hatimaye akafanikiwa. Kani mara baada ya kuhisi kwamba kuna kimya cha ghafla aliamua kugeuka nyuma na kumtazama Gift maskini. Kama angejua ndo mwanzo wa uchongo wake hata asingegeuka. Panga lilimchoma katika jicho lake na kubaki likiwa linaning'inia tu, huku damu zikiwa zinachuruzika kama maji hivi. Mama! Mama! Hakika ukisikia kilio cha mtu mzima basi ujue kabisa kuna jambo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Kan. Hakuacha kulia baada ya panga kuzindika katika jicho lake la kulia hadi manusu la pua nayo itoke. Gift alijua kinachofuata mahali pale ilikuwa ni nini. Alijiandaa kwa kila maamuzi ambayo Kan angeweza kuyafanya, lakini kwa upande wake aliona kwamba anakufa kishujaa. Labda nijiulize tu maswali haya mawili matatu, msikilizaji, kabla hujaendelea na sehemu hapa ya tatu. Gift anajitetea mbele ya Kan lakini anashindwa kumuua. Nini kitakachomkuta? Alex anatafutwa na Inspector Stay, vipi? Atampata? Lydia akijua mtoto wake ametekwa na Kan atafanya nini? Upande wa Nyasato, Dona Tema na Upendo bado hatujapitia kwenye sehemu hii. Lakini endelea kuwa nami kwa sababu ndo kwanza tuko nusu ya sehemu ya tatu. Burudani inaendelea. Damu zikaendelea kumchulizika Kan, naye alikuwa na hasira mno. Alichomoa panga katika jicho lake kisha akamtazama Gift ambaye alikuwa akihema juu juu. Nafsi yake ishajiandaa kwenda kuzimu, hakuwa na chaguo zaidi ya hilo. Kana akashika panga lake vyema na hakutaka mazungumzo wala maswali ya kwa nini alikuwa amemchoma. Ilikuwaje na alienda wapi, sijui bla bla za hapa na pale. Alichokifanya ilikuwa ni zaidi ya unyama, ambapo alitenganisha mwili wa Gift ambaye alikuwa amegawanyishwa vipande viwili kwa kumkata katikati ya tumbo. Kina Nyasato walipoingia katika eneo lile walimkuta Kana ameshalowana damu. Mwili wake ulikuwa unachuruzika damu kuanzia usoni hadi katika miguu yake, huku mikononi akiwa ameshika panga. Walimtazama wakiwa wanatembea hatua za kunyata hadi walipomsogelea. Gradi hakuamini kumwona Kan akiwa ameondolewa jicho moja. Aliuliza, ni nini ambacho kimekupata? Swali Kani hakutaka kabisa kulijibu, badala yake alienda katika buti la gari lake na kutoa maji kisha alinawa usoni ili kufuta damu. Pindi maji yalipofika katika jicho yalifanikiwa kuosha vyema kabisa, lakini hakuweza kufanya jicho hilo liweze kutoa mwanga, lakini halikuwa na uwezo wa kuweza kutizama tena. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa Kani kuwa chongo. Uchongo ambao ulisababishwa na Gift aliyemuua muda mfupi mara baada ya kumchoma panga. Pigeni picha hiyo maiti, alisema Kani kwa jazba hivi. Gradi ilibidi afanye kama alivyokuwa ameambiwa kwa kuwa ameshirikiana na Nyasato. Baada ya kupiga picha, zoezi ambalo lilikuwa linafuata ni kupanda katika gari ili waweze kuondoka. Walipanda na kuanza safari, lakini bado Gladi ndani ya kichwa chake alikuwa na maswali ambayo aliona ni vyema kama akimuuliza Kani ili apate kufahamu vizuri. Hukunijibu Kani, alisema Gladi ambaye alikaa siti za nyuma. Nini? Kani akauliza. Nani ambaye amekufanya hivyo? Kale katoto, alijibu Kani huku akiwa anaweka umakini katika usukani. Damu zinakutoka lakini, Nyasato alisema kwa sauti ya upole hivi. Najua, ila sina la kufanya kwa sababu tayari imeshatokea, so acha iwe hivyo. Alizungumza Kani huku akiwa anatoa kitambaa kwenye mbele ya gari hivi na kufuta tena machozi.
Safari yao haikujulikana ni wapi walikuwa wanaelekea, isipokuwa Kani ndo ambaye alikuwa anafahamu. Na kwa mwendo usiokuwa wa kawaida aliendesha gari kwa kasi ya ajabu mno. Hatimaye walifika maeneo ya Kirumba, kisha alisimamisha gari kwa pembeni kidogo kando ya barabara. Alipomtazama Nyasato kwa zaidi ya sekunde 7, kisha akarudisha macho yake kwa Gladi ambaye alikuwa yuko nyuma akiwa anazungumza naye. Gladi, shuka kachukua spirit kwenye ile duka pale. Alinyosha kidole chake sehemu ambayo kulikuwa kuna pharmacy. Gladi hakutaka kuuliza mara mbili mbili, alishuka na kwenda katika mlango wa gari ya Kani. Alipokea hela na kwenda kununua dawa. Nyuma yalizaliwa mazungumzo baina ya Nyasato na Kani. Tunaenda wapi kwani? Nyasato aliuliza. Tunaenda nyumbani kwa Lydia. Kufanya nini? Kupeleka hii maiti yake huko. Na je, kama akijua si ndio ambao tumemuua? Itakuwa ameshajua, hakuna shida. Kani alijibu kidharau, kisha alitoa simu katika mfuko wake, akachezea kidogo na kuweka sikioni. Simu iliita kwa sekunde kadhaa kisha ilipokelewa. Lydia, najua unamtafuta mtoto wako, si ndio? Alisema Kani kwa sauti iliyokuwa imejaa dharau. Kani, ina maana kwamba umemchukua wewe, si ndio? Ole wako muue, ole wako Kani nakwambia. Lydia naye aliuliza kwa hasira sana. Wewe ni mwanamke tu. Tena sio mwanamke bali ni mrembo kama warembo wengine. Calm down, calm down. Huwezi kunifanya chochote kile dhidi yangu mimi, alisema Kani. Okay. Namhitaji mwanangu, yuko wapi? Aliuliza Lydia. Unamtaka mwanao au mwili wa mtoto wako? By then usijali, nakuja hapo very soon. Then ni kuonesha kwamba mimi sio sehemu ya watu ambao wanapenda vitisho maishani, Kani alisema. Maneno yake yaliambatana na kukata simu, kisha akarudisha simu yake mfukoni na kumtazama Nyasato. Baada ya huyu tunaanza na wale ambao nimeshakwambia. Halafu alisema kuhusu Deo Dion, yupo jela mbona? I know atatoka ila haijalishi. Tunahitajika kumua Fani muda huu ama siku tatu mbele, alisema Kani. Nyasato alikaa kimya huku akiwa anatafakari jambo. Aliamua kuuliza, hivi kwa nini unaua? Swali hili lilimweka Kani kimya. Alitazama upande wa pharmacy, alimuona Gladi akiwa anarejea. Aliweka tabasamu kisha alisema kwa sauti, Gladi, njoo mwambie rafiki yako huku. Nimwambie nini tena? Aliuliza Gladi mara baada ya kufika dirishani kwa Kani. Kwa nini naua? Anauliza. Labda nataka umuue na yeye. Bana na wewe Nyasato, hebu acheke maswali ya kitoto basi. Hebu tuondoke, nimechoka, nataka kulala sasa, alisema Gladi kisha alimpa dawa Kani. Mkono wa kulia wa Kani ulipokea dawa ile, alifungua na kumwagilizia katika jicho lake bila hata kuhisi maumivu. Alitupa chupa pembeni. Nyasato alimeza funda kubwa la mate. Hakuwahi kabisa kukutana na mtu ambaye haoni maumivu katika maisha yake kama Kani. Kitendo cha kumwagia spirit kidogo tu katika kidonda kipya kilikuwa kinahitaji moyo, lakini kwa Kani aliona kama vile anafanya kitu cha kawaida sana. Tunaweza kuondoka sasa, alisema Kani na kuwasha gari, kisha waliondoka katika lile eneo, huku safari ikitakiwa kuishia nyumbani kwa Lydia. Tukienda kwa Alex, alikuwa amesimama nje ya jengo la container huku akiwa anavuta sigara. Mkono wake wa kushoto ulishika simu na kuanza kuichezea. Alijaribu kupiga namba ya Carolina lakini ilikuwa haipatikani, kitu ambacho kilimzidishia hasira. Alifungua mlango wa container kisha aliingia ndani hadi katika sehemu ambayo alikuwa amemfunga Joel. Alimtazama kuanzia juu chini, akamshika kichwa chake na kumuuliza, kwa bahati mbaya pesa yako aisee haipatikani aisee, sijui hata nitakuwa nakosea nikikuua, aliuliza Alex, lakini swali lake alikuonekana kujibiwa. Aliamua kuuliza tena na safari alijibiwa, sina cha kufanya kama unataka kuniua. Okay, kill me, Joel alisema huku akionekana kuzidiwa na mateso ambayo alikuwa anapewa mchana wa siku ile. Majibu ya Joel akamfanya Alex achukue hatua. Hakutaka kuzungumza sana, badala yake alisogea hadi sehemu ambapo kulikuwa kuna dhana zake. Kisha akachukua koleo pamoja na kisu. Akarudi tena kwa Joel. Sipendagi sana kuuliza maswali lakini leo nitakuuliza, alisema Alex. Kwa nini? Joel naye akauliza. Kwa sababu nataka nikupe uhuru ili nijue kwa nini nakuua, alisema Alex, kisha aliweka koleo chini na kumtazama Joel. Kwa nini unataka kuniua? Kwa sababu ulihusika katika kifo cha mtoto wangu. Mimi ndo ambaye nilimuua Lulu? Hapana. Ila ulikuwa ni sehemu ya watu ambao wamemuua. Okay. Huna sababu ya msingi. Kwa kuwa ulishaua watu wengi sana, naomba nikuaishe kuzimu, alisema Alex. Aliweka sigara mdomoni kisha alimpuliza kidogo na fungo la moshi hivi likawa limeingia katika mwili wake. Alitoa sigara mdomoni na kuizima katika shavu la Joel ambaye alilia kama mtoto mdogo hivi kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayapitia kwa wakati ule.
Usilie sana bwana. Najua ulipokuwa unamuua mtoto wako na alikuwa analia sana ujue. Alex alisema, kisha alichukua kisu na kumsogelea Joel. Alikata sikio lake. Joel aliyapata maumivu ambayo hayakuwa na mfano. Alilalamika huku akiwa anaomba msamaha kwamba aachiliwe huru, lakini Alex hata hakutaka kufanya hivyo. Ndio kwanza alimzidishia adhabu kwa kukata sikio la pili. Joel alilia tena kwa mara ya pili, huku fahamu zikianza kumpotea ghafla. Mbele yake aliona sura za watu aliokuwa amewaua wote pamoja, yani Lucy, Lulu, Salome na wazazi wake, pia Recho na Bibi Lulu. Nisaidie Lucy, nisaidie na kufa, alisema Joel. Hakuna kukupa msaada hapo, kwa sababu kama uliua lazima na wewe uawe. Upanga ni ule ule. Joel, kifo chako nilishakipanga, nani ambaye akifanya. Nilikwambia mtafute Alex umuue, kwa sababu nilishajua kabisa kwamba hutaweza kumuua huyo mtu. Na leo atakuwa lazima kuue. Ilikuwa ni sauti ya mzimu wa Lucy. Matumaini kwa Joel kwamba angeweza kupata msaada kwa siku ile yaliisha, kwani hata alipokuwa ameomba kwamba kusaidiwa na nafsi za watu wengine wote walijibu lazima kwamba afe tu ndo kitakachokuwa kinafuata. Alikuwa analia na kusaga meno huku mizimu ikitoweka katika eneo lile. Joel, Joel, nakuua, alisema Alex. Nisamee bro. Sijawahi kusamee watu by the way, wasalimie kuzimu, alisema Alex huku akiwa anaweka kisu katika shingo ya Joel. Hakuna kilichofuata zaidi ya umauti kwa Joel. Hakika maandiko yalitimia kwa Joel ambaye alikuwa amezoea kuua, na safari yake ilifika mwisho. Kisu kilipita vyema katika shingo yake na kufanya damu ianze kudondoka taratibu huku ikiwa inaongezeka kila dakika. Alex alifurahi kile ambacho alikuwa anakifanya hadi alipokuwa amemaliza. Aliacha mwili katika kontena kisha alipiga simu polisi na kuwapa maelekezo ya sehemu ambayo wangeukuta mwili wa Joel, kisha naye aliondoka katika eneo lile. Tukirudi kwa Fani, Fani akiwa nyumbani kwake sebuleni alionekana kama mtu ambaye alikuwa anapilika pilika hivi. Alienda kulia akarudi kushoto huku kidole chake cha shahada kikiwa kinapiga piga paji la uso wake. Simu yake ambayo alikuwa ameweka katika sofa iliita, naye akasogelea haraka sana akapokea mara baada ya kuona mpigaji alikuwa ni Tadei Tai. Fani, nimeanza kuongeza nguvu, alisema Tadei Tai mara baada ya salamu. Una maana gani? Nimekaa nimewaza nikaona kwamba bora tumrudishe Dona Tema uraiani. Inawezekana vipi? Itawezekana, mbona ni kitu ambacho kinawezekana kabisa endapo kama nikizungumza na wakuu wa nchi. Kama inawezekana basi embu aachiliwe tu na Deo Dioni basi. Fani alijipigia pande pale. Kimya kilipita kwa muda, ni kama vile walikuwa wanawaza jambo hivi, kisha Tadei akasema, hilo litawezekana. Basi hakuna sababu ya kuweza kumtoa Dona Tema. Nadhani kwamba tuendelee tu wenyewe kumtafuta Kani. Tutafanikiwa tu kuweza kumpata tu, alisema Fani. Kitendo cha Tadei kusema kwamba anataka kumtoa Dona Tema ndani ya jela alafu amwache Deo Dioni kilimkera Fani, naye aliamua kwenda kinyume na Tadei Tai. Yeye ndo ambaye anamfahamu vizuri Kani, kwa nini sasa tusilifanye hili? Tadei aliuliza. Alishaacha kazi hilo moja. Mbili ni mhalifu, na hata hivyo kuna askari wengi sana ambao wapo pale kituoni na kuomba sana tufanye hivyo, tufanye nao kazi tu, achana na Dona, alisema Fani. Tadei hakuna sababu kuendelea kulumbana, aliamua tu kukata simu huku akikubaliana kwamba ni lazima wao waingie mzigoni. Baada ya simu ya Tadei Tai kukatwa, Fani alionekana kuchezea simu kidogo kisha akarudisha tena katika sehemu ya mwanzo. Akaenda katika friji na kutoa pombe kisha alianza kunywa. Mawazo alikuwa ndo rafiki yake tangu kupita kwa hukumu. Muda wote alikuwa anawaza na kufikiria ni kuhusu wapi ataweza kumpata Kani, kitu ambacho kilimfanya aanze upelelezi wa chini kwa chini bila hata kumshirikisha Tadei Tai kwa kuhisi kwamba ni kama anataka kuchelewesha zoezi lile. Mara baada ya pombe kuingia vyema katika mwili wake, alichukua simu yake kisha akaondoka nyumbani kwake. Haikujulikana ni wapi alikuwa anakwenda. Turudi gerezani kwanza. Mage ameniambia kwamba hata wewe pia una mpango kutoroka. Ndio, niko hapa nawaza nifanyaje, lakini kila kitu nilishapewa na natakiwa kutoroka tu hapa. Unajua maisha nimeyachoka sana haya. Ulipanga utoke lini? Siku za hivi karibuni. Nasubiri papoe tu, ingawa nilikuwa nimeamua iwe ni siku ya leo. Leo? Ndio, nilipanga iwe leo. Ilikuwa ni mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa sauti za chini kabisa wakiwa wako ndani ya selo baina ya Benedetta na Upendo.
Kabla ya usiku kuingia, Magi alikuwa amepata kuzungumza na Upendo ambapo alimshirikisha wazo la Benedetta la kutaka kutoroka. Naye ulipoingia usiku aliamua kumuuliza na ndio ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo yao. Kwa nini tusiondoke sasa? Alisema Upendo. He, wewe si umeingia juzi tu hapa. Benedetta alitamaki. Bwana usishangae watu wanaotembea peku kazani kwamba eti maduka viatu hawayaoni. Kama inawezekana hebu tuondoke, niko tayari. Upendo alisema. Benedetta aliwaza kidogo, akamtazama Upendo kwa jicho la kuuliza kisha akasema, unaiweza kazi? Yes, nitaiweza. Fine. Nakuomba uamke hapo kwako. Kuna kaufunguo na kaweka hapo. Alisema Benedetta huku akiwa anajiamsha kutoka katika sehemu iliyokuwa amelala. Upendo aliamka na kutafuta funguo, kwa bahati nzuri aliipata. Kumbe una mpaka funguo? Upendo aliuliza. Sio mchakato wa siku moja, kwa hiyo kelele. Benedetta alisema kisha aliomba kupewa funguo. Kilichofuata hapo, alifungua mlango wa selo, walitoka nje, walitembea kwa hatua za kunyata hadi walipokuwa wamefika kwenye shimo la choo, yani sink, ambayo ilikuwa ni kama vile handaki hivi. Ndani kulikuwa kunatunza kinyesi, lakini ghafla mwanga wa taa uliwapiga na mlinzi akapata kuona watu wakiwa hapo katika eneo lile. Filimbi ilipulizwa na sasa askari wapatao 30 wakaelekea eneo la tukio. Benedetta aliamua kujitoa mwanga kwa kumruhusu Upendo arudi chumbani na abakie katika eneo lile ili kutetea maisha yake, na hata kama wakimkamata basi atajua namna ya kuweza kuwadhibiti. Upendo alishuhudia mapenzi ya dhati yaliyokuwepo kwa Benedetta. Hakutaka kusubiri sana, alirudi katika selo na kufungua huku akiupiga usingizi usiokuwa kawaida. Hatima Benedetta ilishia katika mikono ya askari jela ambao walianza kumpiga na kumpeleka katika chumba cha mateso ambako huko angeteswa na kusema ni nani ambaye alikuwa anashirikiana naye. Bwana we. Haya. Naweka maswali mezani, tunafunga sehemu ya tatu. Iko hivi. Kani amemua Gift wetu. Je, mamake atakubali? Hawezi kukubali najua. Swali ni kwamba itakuwaje? Alex amekufa jamani. Sio Alex. Ni Noeli. Itakuwaje hiyo? Tuseme okay. Upendo akitajwa na Benedetta mambo yatakuwaje? Upande wa Manyesaro Dona Tema na Upendo, tusubiri sehemu ya 4 tucheke maisha yao yamekaeje. Mimi director wenu mtunzi ni Sam Dafu. Tembelea SMix app, Google Play Store pale inapatikana. Huko unaupata msimu wa tatu mpaka mwisho na simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. Kama unatumia iPhone kutucheka kupitia 0677062012 na kwa jikoni kujipatia simulizi safi na bora kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.